Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe, una like, kushare na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia na kupata taarifa zetu mbalimbali za kila siku ambazo tunaendelea kuzisogeza katika channel hii. Bana, moja ya jambo ambalo linazungumzwa kwa sana hivi sasa ni kuhusiana na kuelekea kilele cha siku ya mwananchi, na itakuwa ni siku ya tarehe 6 Jumamosi, ikiwa imebaki siku ya leo na kesho peke yake, alafu Jumamosi wananchi wafanye tamasha lao kubwa kabisa, ikiwa ni tamasha maalum kwa ajili ya kutambulisha wachezaji na dira nzima kuelekea msimu mpya wa mashindano wa 2022 2023. Tukifahamu pia tayari ratiba ya ligi kuu ya soka ya NBC imekwisha kutoka, lakini tarehe 13 ndo ngao ya jamii, watani wa jadi wakirudi tena ulingoni kwa msimu mpya kabisa. Swali kubwa limekuwa likiulizwa ni kuhusiana na tetesi za kocha Profesa Nasreddine Nabi, kocha huyo wa Young Africans kuondoka ndani ya kikosi hicho na huenda nafasi yake ikachukuliwa na Pitso Mosimane. Taarifa zikieleza kwamba wameshindwa pengine kufikiana makubaliano ya kuongeza mkataba na klabu ya Yanga, lakini uongozi wa Yanga haujaliweka hili wazi, ila Yanga wapo tayari kumwachia kocha wao Nabi Mohamed Nasreddine Nabi, Profesa, kujiunga na Raja Casablanca ama Wydad ambao tayari wameonyesha nia ya kuhitaji saini ya meneja huyo. Nafasi yake inaweza ikachukuliwa na Pitso Mosimane kama Raja Casablanca wataleta maombi rasmi ya kumhitaji kocha Profesa Nasreddine Nabi. Lakini kocha mkuu Profesa Nasreddine Nabi bado ana malengo na klabu kwa sasa, lakini sisi kama Nabi ataondoka Yanga hatutaweza kumzuia, ndio maana hadi sasa tupo naye kambini na bado yuko anaendelea na mazoezi kukisuka kikosi chake Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Tufahamu kabisa Yanga bado wanahitaji huduma ya kocha Profesa Nasreddine Nabi, lakini endapo basi maslahi yakiwa ni mazuri na makubwa kutoka Raja Casablanca ama Wydad Casablanca, basi wako tayari kumwachia kocha huyo kwenda kujiunga na kikosi hicho. Lakini kwa sasa kocha ambaye anaweza kuvaa viatu vya kocha Nabi ni mmoja pekee ambaye ni Pitso Mosimane peke yake kwa ajili ya Yanga. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza makamu wa rais Arafati Haji kuhusiana na sakata la kocha Profesa Nasreddine Nabi kuondoka ndani ya kikosi hicho. Lakini imeelezwa kuwa Yanga bado hawajampa mkataba mpya kocha wao Nabi, lakini kama kuna kitu kinawashtua basi ni ujio wa ofa kubwa kwa kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye kama hawatajiongeza dakika yoyote atayeyuka kutokana na fedha ndefu aliyokewa na Waarabu kutoka Morocco. Unaambiwa taarifa za uhakika kutoka Morocco ni kwamba klabu ya FAR Rabat inasaka saini ya kocha huyo raia wa Tunisia kwa nguvu kubwa, akirithi mikoba ya kocha wa zamani wa Simba Sven Vandenbroeck ambaye pia kwa sasa ametua kunako klabu ya Abha Club ya Saudi Arabia. Kwa hiyo hili linaendelea kuleta hatari kwelikweli kunako klabu ya Yanga endapo atampoteza kocha huyo. Lakini wachambuzi mbalimbali wa soka wameendelea kusema kwamba Yanga hata ifanye vipi, hata itafute hela kiasi gani, haitoweza kumsaini kocha Pitso Mosimane anayethaminishwa kwa mshahara wa milioni 158 kwa mwezi. Endapo Nabi ataondoka, ana asilimia 75 tu za kuweza kuondoka. Lakini hilo lipo wazi kwa kuzingatia mambo machache yafuatayo. Kwanza, Yanga hakuna pesa ya kumlipa Pitso kulingana na level yake ya ukocha na mafanikio aliyonayo, lakini Pitso hawezi kujiunga na klabu iliyopo nje ya vilabu 15 bora katika bara la Afrika. Lakini pia hawana uwezo wa kumwachia Pitso aivuruge timu na kusajili wachezaji wapya kwa kuvunja mikataba ya wachezaji wa timu nyingine. Mikataba ni mikubwa, lakini pia pesa za kwenda kuwauza nazo itakuwa ni kubwa kwelikweli. Anasema ukitaka wachezaji wazuri lazima uvunje mkataba ama uvutane na timu fulani kwa kutangaza dau, na timu ya Yanga Pitso anaweza kubaki na wachezaji 6 peke yake akiwemo Dickson Job, Aucho, Djigui Diarra, Aziz Ki Feitoto pamoja na Salum Abubakar Sure Boy. Asema hapendi kupelekeshwa na kupangiwa timu kulingana na msukumo wa viongozi na mashabiki, lakini hahitaji ubabaishaji wa wachezaji na ile hali ya klabu kuweka mipango ambayo inafanya kocha hashiriki kwa lolote. Kwa hiyo baadhi ya wachambuzi wanaendelea kudai kwamba kocha Pitso Mosimane hatoweza kuja kujiunga na Yanga kwa sababu bado Yanga haijafikia level ambayo inatakiwa kuwa na kocha wa aina hiyo. Tusubiri tuendelee kuona tetesi hizi za kuondoka kwa Profesa Nabi Nasruddin zimekuwaje, na tuendelee kukujuza siku hizi ikiwa ni kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 6, ambapo ni tamasha kubwa kabisa la Yanga Day. Je, Profesa Nasruddin Nabi atakuwepo ama itakuwaje? Lakini pia Pitso Mosimane anatarajiwa huenda kuwasili nchini siku ya kesho kwa ajili ya tamasha kubwa la Yanga Day. Je, hii ina uhusiano wowote na kuwa nafasi ya kocha ama uhusiano wake ni vipi kama alivyosema rais wa Yanga Engineer Hersi Said? Tuendelea kusogezea taarifa hizi, hakikisha tumesubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo na za kiburudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.